Akizindua bodi mpya ya ushauri ya mambo ya kazi na bodi ya ushauri wa mshahara huko ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege, amesema kuwepo kwa bodi hizo kuna umuhimu katika kutetea maslahi ya wafanyakazi, waajiri, wananchi na taifa kwa ujumla.
Tumeweza kushuhudia kutanuka kwa wigo wa uwekezaji ambapo sekta mbalimbali za uzalishaji kama vile viwanda, masuala ya ICT pamoja na sera nzima ya uchumi wa bluu vinatekelezwa katika nchi yetu. Serikali imetangaza vima vipya vya mishahara, jambo ambalo utekelezaji wake unahitaji ushauri mzuri na wa kina kutoka kwenye bodi hizi ambazo tumeziunda. Kazi na majukumu ya bodi hizi ni kubwa na ni muhimu kwa maslahi ya wafanyakazi, waajiri na nchi kwa ujumla.
Akitoa taarifa fupi katika hafla hiyo, Kamishna wa Kazi, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Rashid Khamis Othman, amesema kuwa kazi zinazofanywa na bodi hizo zina mafanikio mbalimbali ikiwemo kuwashauri viongozi kuhusu marekebisho ya viwango vya nchi vya mishahara kwa taasisi za umma na binafsi. Naye mkurugenzi wa vyama vya waajiri Zanzibar, Salahi Salim Salahi, ameshauri kupatiwa mafunzo wajumbe wa bodi hizo ili kuziwezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi pamoja na kutekeleza vizuri majukumu yao.
Hivyo basi, waajiri tunashauri mambo yafuatayo. La kwanza, bodi hizi mbili ziwe active na ziendelee kufanya kazi kama sheria zetu zinavyotongoza. Kuwa na bodi ambazo hazitafanya kazi haitusaidii chochote.
Katika kikao hicho, wajumbe wa bodi iliyomaliza muda wake imepatiwa vyeti pamoja na bodi mpya imepatiwa vitendea kazi. Khadija Juma, ZBC.